Da! Ah, maisha.
Amefanyaje?
Sasa. Je, kule mimi napokaa kule je kuna miayusho kule.
Wapi?
Pale humu pale mimi napoishi pale.
Pale kwako?
Eh.
Pana shida gani?
Yaani pana shida sana. Unajua mule ndani watu wanaongea sana. Unaona bwana?
Yaani brother, na umri wako bado maneno ya watu yanakutisha.
We, maneno yanauma unajua? Sasa masiara maneno yanauma, unajua kuna watu wanaongea mpaka nafikia stage naona da mieyusho.
Yaani brother, na videvu yote yaani maneno ya watu yanakusumbua mpaka sasa hivi kweli?
Ndevu hizi ukubwa tu. Umeona bwana? Kwa unaongea sana mwanangu.
Haya bwana.
Mimi pale nahisi kama nijichekeche pale. Naelewa sijui, yani mimi nataka nijichekeche.
Unahisi maamuzi ni sahihi?
Sasa nyumba za kupanga tunaamua mwenyewe tu kuishi hapa kuishi pale.
Lakini sasa siwezi kupangia. Kama unaona ni sahihi, pia unaweza kubadilisha mazingira.
Yes, hello.
Hey, hello. Mambo vipi? Uko poa? Eh? Unaendeleaje kwani? Hamna bwana, sema ubize tu. Ah, nilikuwa napanga nikutafute, sema tu kama nawe makelele mengi na wewe mshikaji wangu. Yaani ukipigiwa simu tu lawama zinaanza. Ah. Yaani shida yako muda mwingine nashindwa kukupigia kwa sababu ya lawama zako. Sasa sikilia basi. Kuna mshikaji wangu hapa mwanangu anahama, ana shida na chumba. Vipi, naweza tukapata chumba mtaani kwenu hapa?
Oh, nilijua tu. Kumbe swala la chumba, usijali. Hilo swala halina shida, kwa sababu mita fulani pale juu kuna rafiki yangu mmoja hivi. Niliona kuna mtu amehama pale. Kile chumba ni kizuri, labda huyo rafiki yako asipokipenda, lakini kile chumba ni kizuri kwa kweli. Kwa hiyo ngoja nitaenda kuangalia pale, afu nikipata majibu nitakurudia nikuambie. Utamleta atakuja kukiangalia, kikipenda basi ataishi, asipokipenda tutajua tutafanyaje tena. Haya sawa, haina shida. Haya poa, bye.
Ah, pesa je?
Ah, dadi.
Vipi?
Fresh ni aje?
Safi kama kawaida?
Fresh harakati.
Ah, wakati namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Niambie mwanangu.
Ah, vipi?
Fresh.
Unatokea wapi?
Ah, nimetokea huko bondeni huko mwanangu.
Eh.
Unajua harakati.
Ah.
Huwezi kukaa nyumbani mchana sasa hivi kijana. Tafuta hela.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Eh, vipi lakini?
Ah, fresh.
Huko unaelekea?
Ah, kuna jamaa wangu mmoja kidogo nilikuwa namcheki huko.
Eh.
Ndio kumwangalia, maana alinipigia simu kwamba nikamwangalie. Naelekea hapo sasa hivi.
Ah. Basi poa.
Poa basi tunaonana.
Pamoja.
Haina noma.
Poa poa.
Mwanangu. Kama kaa.
Sana.
Fresh. Ah, unyama ni mwingi.
Ah, fresh kabisa. Ah, sana mwanangu.
Life ina go.
Ah, inagonga sema mwanangu maisha magumu kishenzi yani sasa.
Vipi mwanangu? Au sio? Shemela anazingua au vipi?
Hamna, shemela azingui, sema sometime anazingua lakini ila yani obvious maisha ni magumu sasa hivi.
Eh.
Yaani harakati hazisovi sasa hivi tunapambana lakini upambanaji wetu yani hauzai matunda yoyote yani.
Au sio? Unaonga sana mwanangu, punguza.
Hamna.
Au unasemaje mwanangu? Wewe unamshauri hata mwanangu, au sio?
Au anaonga mademu wengi.
Una jamaa yako mbona amepoa kispoti? Sema life lenyewe ndio hili hili miungu au vipi?
Eh.
Eh, kama kawa mwanangu, si life.
Sasa mwanangu tupeane madili sasa, tupeane madili na mchongo.
Ah, sio mbaya mwanangu. Ah, sio mbaya mwanangu.
Poa vipi hapo?
Ah, sana familia.
Shwari kama kawaida.
Sana mwanangu. Oya mwanangu.
Vipi mwanangu? Oh.
Fresh. Ah, bila kuchelewa, yani on time kabisa mwanangu.
Ah, ehe. Ah.
Vipi kitambo lakini?
Shwari kama kawaida.
Fresh mwanangu. Sasa umesikia mwanangu?
Eh.
Yaani muda ule mwanangu nimekushtua yani ile issue fulani hivi.
Mm.
Sema jamaa kazingua. Eh, yani wale machifikaji wamezingua pale.
Ah.
Kwa hiyo mesha kama nimeenda opposite umeona?
Da.
Kwa hiyo mwanangu hapa cha kufanya tusikilizie, maana mwenyewe
Mm.
Ah, sielewi.
nimeona jao. Kwa hiyo mwanangu issue kika fresh hivi mimi nitakushtua au vipi?
Sielewi sana kitu.
Basi poa, haina noma.
Eh, nitakucheki kwenye simu mwanangu. Au sio?
Ah, okay. Haina noma.
Fresh mwanangu.
Poa poa.
Poa mwanangu, haina noma.
Poa. Poa basi.
Fresh.
Maana huyu jamaa
Oya mwanangu.
Poa nipite hivi.
sema kama Kwa unachafua?
Sema sio mbaya mwanangu au vipi? Ngoja kwanza. Eh, mi kama issue kitokea nitawapotezea au vipi?
Haina noma mwanangu, familia hakika.
Eh, sio phone si unajua? Shemeji mwanangu mwambie apunguze kuonga au vipi?
Baridi mwanangu.
Unaonga sana mwanangu wewe.
Au mshauri ache kuonga huyo.
Eh, tafuta hata muhindi hodi mbili tu.
Hakika hakika.
Eh, fresh mwanangu au vipi? Poa mwanangu, kispoti.
Ah, sasa huyu jamaa.
Ah, wana madili mengi hawa washikaji.
Ndio madili, sema madili yake huyo aga. Sometimes ya uhakika, sometimes ndo kama hivyo tena.
Sema ni wazee wa madili tena muda mwingine ni ruhusu.
Anasema huyu jamaa anabeti sana. Yaani huyu jamaa anabeti sana. Ila sasa anabeti sana.
Kwa madili yake ni ya kubeti.
Nikuta hapa nitakuta unachezea simu. Yaani huyu kwa simu huyu.
Hey.
Hey. Hapana, ndio sikuwezi ndugu yangu.
Hata umekuja shoga yangu jamani.
Unapenda kuchezea simu kama nini? Yaani nikasema huyu nikimkuta nitakuta na hiyo simu.
Sasa ndugu yangu mimi hapa nakaa nafanya nini? Unaona nimekaa hapa sina cha kufanya. Sina hata nichezeage tu simu.
Una wifi?
Bando la jerojero tu sawa.
Hai, unataka kununua wifi ndo habari ya mjini sasa hivi.
Sasa hizo hela za kununua wifi sasa hivi jamani.
Sasa unajichanga.
Tutanunuliwa lakini sio
So kesi nitakuelekeza hapa kwenda kukaa kwenda kutegea mambo ya wifi.
Kwanza bora hata umekuja.
Ehe.
Kwa hapa nina mpango wa kupandisha kule juu kwenu.
Eh.
Niliona pale kuna mtu amehama pale kwenu. Mimi kuna mtu anatafuta chumba. Kuna mtu amehamia pale au bado?
Mbona chumba kipo? Mtu kashama, chumba tu kipo empty, hakina hata mtu.
Ngoja kwanza nimwambie basi, kumbe bora hata nimewahi kukwambia, maana ingekula kwangu. Maana nimeambiwa, si unajua tena.
Mm.
Je. Vipi? Nimeongea na rafiki yangu, si unajua nilikwambia nitaongea naye. Kasema chumba kipo, ni nyie tu hapo mnabidi muwahi sasa. Bana, umwambie rafiki yako mje mkiangalie, maana amesema sio muda. Mzee wake alikuwa anatafuta dalali. Kwa hiyo mkichelewa je kala kwenu tena. Haya, sawa baadaye. Ngoja ni malizane hapa na rafiki yangu afu nitakurudia. Haya, bye.
Wewe sio tu unapiga simu cha udalali nitapata. Hey, maana mimi bila mimi wewe, bila mimi wewe ungejuaje kama kwetu kuna chumba?
We naye. Jamani. Sasa shoga yangu kweli udalali.
Yaani hapo cha udalali lazima nipate.
Tutaongea sio
Alafu hilo swali liloleta la mambo ya chumba na langu nataka mimi kuja kukwambia. Bibi wewe jana kwenye harakati zangu si nikapata umbea.
Yeah.
Sawa na mimba dada, mimba ya mume wa mtu.
Kumekucha. Wewe usiniambie.
Ndo nakwambia dada, ndo nakupa tena, tulie nikupe vizuri, maana huo nakupa kidogo kidogo, naomba utulie.
Hey.
Ana mimba ya mume wa mtu, mume mwenyewe sasa hapo kwenye mume yule shehe ustazi tumemjua hapa mtaani, ndo alomtia mimba.
Usiniambie shoga yangu.
Ai, wewe naye umezidi kukaa muda wote na simu
Sasa tatizo. Yaani wewe kimempata sasa.
Wewe tatizo, yani nisikilize dada, ndio maana nimekwambia wewe muda wote unakaa na simu, hujui mambo ya duniani yanaenda vipi.
Atatulia yule. Wewe naye kunishtua kwamba njoo hata huku juu nawe.
Nikushtue nini wewe? Sasa habari ndio shakupa huo, ndio umbea wengine mwingine nitakupa, maana ndio bado naupeleza peleza.
Unazingua sasa. Tutaona.
Unanijua mimi kwa umbea niko vizuri, utalificha lakini tu mimi nitalijua.
Nakuelewa shoga yangu.
Ai, sio shida zangu dada.
Tutajua. Mbona tutajua, ngoja tuendelee kumsubiri iendelee ku.
Mimi nitakuletea wewe, endelea kukaa hapa na simu, so kwa una wifi nitakuja kupa taarifa.
Huo basi unakuja kunichukua tunaenda kukaa kwenye wifi kwa hiyo kama kwenu kuna mazingira.
Ai, nunua ya kwako.
Wewe naye tabia mbaya tu.
Tabia ambayo mimi sikai sana kuacha, maana babangu pale aliniambia nimsogee mume.
Ndio unaenda hivyo. Jamani, ngoja nikusindikize.
Ndio, wewe kazi yako kuletewa umbea, nitakuletea umbea.
Ngoja nikusindikize. Na mimi Umeshanitoa kwenye simu.
Kaa tu chezea simu. Shoga yangu mimi nimekwambia nataka niwahi nyumbani, maana sasa unamjua huyo mzee nimeondoka funguo hii na wala sijapika, maana akirudi huko sitakuwaje.
Subiri umkute amekaa pale mlangoni.
Ndio maana nakwambia nataka nimuwahi mwenzio, si unajua tena.
Ataenda kukugombeza huyo, utahisi dunia chungu.
Na hivyo sijampikia chakula anachokipenda. Basi fanya kama unaona. Ngoja tu niwahi.
Sasa mimi kama namuona pale anapokutolea macho.
Yaani ndo karudi huko.
Kwanza umetoka wapi? Umetoka wapi chakula ndani umepika? Sijapika. Funguo umebeba ningekaa wapi?
Sasa ndo amerudi ana njaa, anataka kula afu ndo hajapika.
Mbona leo utaipata wewe?
Atanimeza. Wewe ajifanya mtu wa bandari.
Shoga yangu. Kwa kesho.
Aya, poa basi.
Sio kesho, baadaye. Nadhani baadaye naweza nikapandisha kule kwako. Mimi lazima nije kule. Lazima nije nicheze mitaa ile ya kwenu kule. Maana naona umbea mwingi unaniacha.
Una lolote kwa kuwa nimekwambia umbea. We mbea shoga yangu wewe.
Shoga yangu. Umbea tena jamani. Tushe.
Kachezee simu pale.
Wewe naye.
Usokuwa una wifi.
Haya, bye.
Aya, poa.
Ah, nini vipi?
Fresh kama kawa.
Ah, kama kawa mzima.
Mzima upo?
Nipo sema maisha ndugu yangu.
Mbona sikuoni?
Da.
Eh.
Unajua harakati nyingi.
Kwa kweli hata mimi naona.
Yaani hizi nimekuwa nahangaika hangaikia. Alafu unajua nini? Shida nyingine inasumbua rafiki yako Zuu.
Ehe.
Yaani huwezi amini, yaani Zuu, yaani simu zangu hanipokelei kabisa. Yaani najisikia vibaya. Kila nikimtafuta simpati, sijui shida nini. Alafu simu zangu zinaita ila hanipokelei. Yaani huwezi amini. Ananichanganya.
Hapo kwanza nchi. Yaani wewe unakaa, yaani unamuulizia Zuu. Hivi wewe habari za Zuu hujazisikia wewe? Zuu inavyosemekana ametiwa mimba sijui na shule sijui na nani, yaani ndio hizo habari zilizosambaa mtaani. Sasa wewe ndugu yangu unashangaa hujui mpaka sasa hivi unamlilia Zuu, wewe unasema Zuu akupokelei simu.
Zuu ametiwa mimba.
Wewe hujui?
Ametiwa mimba. Yaani unachosema hivi ni Zuu ana mimba.
Nakwambia kabisa ni ukweli, siongope. Wewe kama unahisi labda mimi nakuongopea, fanya tu research zako afu ndio utajua kama mimi naongopa au nakwambia ukweli. Yaani hakuna asojua kama Zuu katiwa mimba. Sasa haijulikani kama katiwa na shehe au na nani, maana kote kila mtu anajua.
Zuu ana mimba. Ne.
Utakuja kufa na pressure na wewe. Acha mambo hayo, sikia nikwambie ndugu yangu. Wewe umekaa yako kukaa tu kumlilia Zuu, sio kufanya fanya nini sijui. Wewe fanya maisha yako, wewe utafuta mwanamke mwingine. Huyo mtu mwenyewe saizi unaokuwa unamsikitikia hapa kisa amepata mimba. Ashapewa mimba na sijui kama ana mpango na wewe, mimi sijui. Sasa kazi kwako.
Kweli?
Pole lakini nikupe tu pole mwenzangu.
Yeah.
Pole. Pole ndugu yangu Isa.
Zuu ana mimba, Zuu ana mimba.
Ana mimba ndio. Kwa hiyo unahisi mimi nakuongopea au niamini?
Mimba inaniuma.
Sawa ndio, lakini pole.
Yaani inaniuma serious.
Sasa wewe sikia, sasa hivi tafuta mwanamke mwingine, endelea na maisha yako. Ule achana naye, kashatiwa mimba, shauri yako. Kwa heri, mimi naondoka na kwetu na mwai babangu. Kwa heri, usije ukadondoka, tembea vizuri. Mimi nije kwenu kule nachoka naye kila siku unakuja kwetu. Ah.
Mwenzio uvivu mwenzako kupandisha kule peke yangu.
Kwa hiyo mimi ndo sioni uvivu.
Ah, sasa wewe bora kushuka. Unajua kupandisha vile vilima vile.
Ehe. Mimi natumia mafuta.
Basi ukija tunapandisha wote.
Sasa siku hizi siji kwenu.
Wewe naye.
Nitatoa miguu yako kuja kuta. Mimi siwezi mwenzangu, kila siku nifanye kazi ya kushuka kwenu.
Ah, nitakuja. Kuja nitakuja, ila inabidi sasa ukishuka unakuja kushika pale unanichukua mwenzio mwenzako mimi.
Ah, kazi na kuchukua nini?
Habari zenu?
Siwezi. Salama.
Eh?
Kama kawa.
Naendeleaje?
Nakuona.
Sasa.
Harakati vipi?
Upo?
Safi.
Nakuona.
Yeah, nipo.
Misele za wapi mwenzangu?
Ah, nilikuwa nita bondeni kwa mama.
Sasa bora hata nimekuona hapa. Huyu. Yule rafiki yangu tulivyoongea swala la chumba nikakwambia kwao kuna chumba, unakumbuka?
Ah, ndio huyo.
Ndio huyo hapa.
Okay.
Kwa hiyo jiwekeni sawa. Chumba kipo kwao.
Mama, chumba kipo?
Kipo ila tu mzee nilimsikia anaongea kuhusu dalali aje kuangalia kile chumba, maana kuna mtu alikuwa anataka kuja kupangisha.
Sisi tuko serious sana dada yangu. Sasa cha msingi hapa, ngoja sasa hivi nitoke, niahirishe safari yangu, niende kwa mshikaji nikamwambia sasa hivi tuje tukiangalie.
Ndio hivyo ufanye uwai, maana unaweza ukachelewa ukakuta.
Si mtakuwepo nyumbani? Si mtakuwepo nyumbani?
Tutakuwepo.
Sasa hivi jana nakupigia simu muda sio mrefu. Kwa hiyo ngoja nikamcheki Chicho. Then tuje tukiangalie.
Haya.
Maki ni muhimu sana. Maki jana nimesahau kwa sababu mwenyewe nilikuwa busy afu kasema nitamcheki lakini nimeshindwa kumcheki. Sasa leo itabidi nimkumbushe.
Kwani usingekuona hapa mwenyewe tumbo ilikuwa imeisha hiyo.
Yeah, sasa wewe mwenyewe sio nipigie simu.
Na mimi ndio nishakuwa dalali, hela dalali nimepata.
Unapigaga simu wewe. Na wewe hela dalali.
Sijali kuhusu utaongea naye usijali.
Ai, mimi ndo dalali, bila mimi ungeua, angetoka kama kwetu kuna chumba.
Ah,
Wewe vipi?
Usijali kwenye kakangu.
wewe naye.